Kucheleweshwa kubuniwa kwa tume mpya ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ni suala ambalo linaendelea kuibua mjadala kila siku, huku wanasiasa tofauti wakiendelea kutoa wito wa kuharakishwa kwa mchakato huo, kwani siku zinaendelea kuyoyoma. Dennis Aseto anaeleza zaidi.
Huku uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 unapoendelea kukaribia kila kukicha, refa wa mashindano hayo IEBC hayuko tayari, huku kila ishara ikionyesha kwamba mchakato wa kuwa na tume hiyo ofisini hivi karibuni inasalia ni ndoto tu. Naibu mwenyekiti chama cha ODM Godfrey Osotsi ameilaumu mahakama kwa kuwa kikwazo katika mchakato wa kuunda jopo la uteuzi wa IEBC.
The other day I saw one of the judges of the Supreme Court, Lenaola, complaining why we don't have an IEBC. I am surprised that now the same courts have now annulled the laws that were passed by Kenyans. And even this issue of annulling the laws that are passed by Parliament, I think we need to ask ourselves, where is the separation of powers?
Naye mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse sasa amemlaumu kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kusema kuwa ndiye kikwazo kikubwa kwa uundaji upya wa IEBC.
We wanted IEBC yesterday. We want IEBC today. And we know the people who are derailing IEBC, ndio ionekane kwamba serikali ndio haitaki IEBC. You get political marks.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amewataka waliowasilisha kesi kotini kuondoa kesi hizo ili kuruhusu kuundwa kwa jopo la uteuzi.
This is a William Ruto strategy to make sure that there is no IEBC.
Osotsi amesema kuwa kucheleweshwa kwa kuteuliwa kwa makamishna wapya wa IEBC ni njama iliyopangwa kwa manufaa ya binafsi ya watu fulani.
I think someone somewhere wants us not to have an IEBC. I think someone somewhere wants to illegally stay in office.
Chini ya miaka mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, ni tumaini la Wakenya kuwa tume ya IEBC itabuniwa kwa wakati mwafaka ili kuipa muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huo.
Kwa sababu Kriegler report inasema 3 years to the election lazima tuwe na IEBC in place.
Dennis Aseto, KTN.
Wakati huo huo, naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula amesifia